Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Mwalimu Abdukarim Alkadhalika. Ndugu zangu, tunasema msiache kuendelea kusubscribe katika chaneli yangu ili kuendelea kupata mafunzo, kupata faida. Tunafahamu tupo katika ulimwengu ambao vitu vingi tunavyovitumia vina madhara katika maisha yetu. Sawa sawa. Kuanzia chakula, tunasema maji na mambo mengine. Sawa sawa. Bado ni matatizo. Magodoro tunayolala ni shida. Sawa sawa. Ndio maana hata mtu watu wengi wanapoamka wanakuwa wanasikia uchovu mwingi. Sawa sawa. Jambo la muhimu, kuna watu ambao wanasumbuliwa na majini mahaba, ila la jambo la kuzingatia kwamba usiache kuendelea kusubscribe katika chaneli yangu ili uwe wa kwanza kupata mafunzo, kupata vitu vyenye faida, kuweza kuzijenga familia zetu katika namna moja ama namna nyingine. Sawa sawa. Kama tulivyo kawaida katika chaneli yetu, tunaendelea kuwapa watu faida. Hapa ninayo miski ya unga, sawa sawa. Hii hapa haionekani vizuri, lakini hii ni miski ya unga ambao sisi tunauza, tunafunga kidogo kidogo kwa ajili ya kuwapatia mahitaji mpaka wateja wa chini. Wateja wa hali ya chini kabisa pia wanapata huduma kwetu. Na haya ni mafuta ya miski. Nafikiri mnafahamu miski kabisa. Mnafahamu miski. Sasa mtatofautisha hivi vitu viwili. Watu ambao wanapata changamoto ya majini mahaba, wanasumbuliwa na ndoto mbaya, vitu vya kutisha usiku, inakuwa ni shida. Nyumba hailaliki, changamoto. Sasa unajua hivi vitu viwili, hii ni miski ya maji, hii ni miski ya unga. Sawa sawa, hivi vitu vina matumizi mawili tofauti. Sawa sawa. Hii ni nzuri sana na ina nguvu ukipata ambayo iko sawa sawa. Lakini changamoto ya hii ni kwamba mwilini inatoweka mapema. Sawa, inatoweka mwilini mapema. Sawa. Hii miski ya unga manake hii utaitumia kwa kuchanganya na mafuta ya mgando, yani unaichanganya vizuri kabisa. Mnakuwa mnatumia kuwapaka watoto nyakati za usiku wanapokwenda kulala, na hata kama nyumba yako ina viini macho, ina mambo mengi ya ajabu ajabu, hapalaliki, basi unachukua yale mafuta ya mgando ambayo umechanganya na hii miski ya unga, unapaka kwenye pembe za nyumba. Sawa sawa. Ila haya mafuta ya mgando haya huwa tunakuwa tunachanganya na mti mmoja, si tunauita kiapo cha wachawi. Unachukua kile kigome chake unachanganya basi kwenye hayo mafuta ya mgando, yanakuwa yanakaa humo, mtoto anakuwa anatumia kupaka, ama kwenye nyumba yako unapaka mlangoni, basi unamwomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuwajalia viumbe wake, kuwajalia kheri viumbe wake, kuwajalia utulivu viumbe wake, kuwajalia riziki viumbe wake, kuwajalia kinga. Sawa sawa. Basi tunasema tuweze kuomba katika namna hii. Sasa utatumia hayo mafuta ya mgando, ndio unatumia hii, kwa sababu hayo hata ukimpaka mtoto, hasa watoto wanaoanguka mashuleni hao, watoto wa kike wanakuwa wanapata shida sana kwenye mashule humo. Kwa hiyo ukimchanganyia kwenye mafuta ya mgando, manake anakuwa anapaka, inakaa muda mrefu mwilini kuliko hii. Hii inawahi kutoka mapema, ndio tofauti wake. Hii inakuwa ni stili, inakaa muda mrefu. Sawa sawa. Akipaka kwenye mwili inakaa muda mrefu, tofauti na hii. Hii inawahi kuondoka mapema. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa wale wanaopata changamoto za kuanguka mashuleni na nini, basi muwapatie hii kutoka kwa Mwalimu Abdukarim, basi watakuwa ni wenye kuondokana na mapepo wabaya. Nyumba ambao hailaliki italalika tena. Wale ambao hawaelewi shuleni, mtu anasoma anashindwa kuelewa, unampaka kwenye utosi wa kichwa chake, yani unapaka juu ya kichwa hapa. Sawa sawa. Ufahamu mtoto atafunguka vizuri. Husta zimejaa nyingi sana, husta nyingi. Ikiwa wewe ni mfanyakazi unafanya kazi serikalini, sehemu nyingine yoyote ile, basi wewe utapaka kidogo. Unapaka kwenye paji la uso unapaka. Wewe ni mfanyabiashara, tunaenda tunakutana na vitu vingi njiani. Kwa hiyo hakika hii ni dawa kubwa sana, ni dawa kubwa sana. Basi utapata kiapo cha wachawi, gome lake ama gome la mti wa mwavi. Ndio ukishachanganya hii miski kwenye mafuta ya mgando, basi unachomeka katikati ya hilo kopo la mafuta, unachanganya gome la mti wa mwavi ama kiapo cha wachawi. Sawa sawa. Basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa na nyumba yako itakuwa ni yenye amani. Msiache kuendelea kusubscribe channel yangu kwa lengo na dhumuni ili tuendelee kupata faida. Tunasema yako maradhi ya aina mbalimbali yanayowasumbua watu, yako mengi sana. Kuna watu wana shida ya uzazi, kuna watu wana shida nguvu za kiume, kuna watu wana shida ya bawasiri, kuna watu Wana shida ya mahusiano, kuna watu wana shida ya pesa na mambo mengine mengi. Hivi vitu vyote vinawezekana, kwani yapo majina matukufu ya Mwenyezi Mungu ambayo ni 99. Amesema tukimuelekea tukamuomba kupitia majina hayo, basi hakuna kinachoshindikana. Tuendelee kuwa pamoja, endeleeni kusubscribe ndugu zangu. Wewe ambaye uko nje ya nchi unaweza kuanza na alama ya kujumlisha 255 670 641 888. Sawa sawa ndugu yangu, ni cheki kwa WhatsApp kwa mahitaji yote yale. Kama unahitaji dawa na nini, tunafikisha sehemu yoyote pale. Tunapokea oda na tunaandaa mizigo vizuri na inamfikia mtu popote pale. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ni mdau wenu wa nguvu Mwalimu Abdukarim.